Bana, kutokea Plus 255 kideo cha QTV, najua unaijua ila unapaswa kujua, nami mnyamwezi wako Brain Kid nipo wako pa kukujuza. Leo kwenye Q Fact ya QTV nimekuletea Pira, vijana wa mjini wanaita hivyo, gari aina ya Crown Athletic, moja kati ya gari expensive sana linalopendwa na vijana wengi. Tutakwenda kupita kwenye historia ya gari hili, tutakwenda kulichambua na tutakwenda kuangalia ni vitu gani na kwa nini hili gari ni pendwa. So stay na mnyamwezi wako Brain Kid. Kitu ambacho nakumbuka ni kwamba mzee alikuwa anakuja na gari and then anapiga honi, mimi nakimbia kwenda kumfungulia. So nikawa inspired sana na kuwachambulia watu vitu hasa magari. Na leo niko na toleo la 2006 la Toyota, kampuni kutokea Japani, Crown Athletic 50 Anniversary. Kama unavyoona gari ya kisasa kabisa kuanzia ndani, lakini tuanzie moja kwa moja kwenye upande wa engine. Twenzetu tunaanza kuiangalia kwenye upande wa engine na boneti yetu ndo hii hapa. Ukishafungua kule unakuja unanyanyua tu hapo, unakutana na switch and then unaiminya, unafungua kama hivyo, kama ulivyoona. Ukiangalia injini yetu ndiyo hii hapa, V6 Athletic Crown 50 Anniversary, moja kati ya sport car nzuri sana. Hii injini ni CC 2500 mpaka 3000. Injini yenye nguvu, injini yenye uwezo, injini yenye spidi, moja kati ya gari ambazo zinakimbia sana unapokuwa nayo barabarani. Na hata suspension zake kwenye upande wa matairi zimetengenezwa maalum kwa ajili ya sport, kwa hiyo zinamchochea dereva kuongeza mwendo anapokuwa barabarani. Na hata ukiangalia hii gari kuanzia kwenye injini, nje, ndani, inavutia. So tulia na mimi mnyamwezi wako Brain Kid, utakwenda kujua vitu vingi sana. Hii ni CM Company Limited, wadhamini wangu wakubwa kabisa wamenipa hii crown bana, nivimbe nayo kwa muda, au sio, kwenye kideo. E bana, wow, hii gari ni best. Tukianza moja kwa moja kwenye upande wa ndani kabisa, baada ya kumaliza session ya engine. Ndani hii gari, moja kati ya sifa ambazo hii gari imepewa ni kuwa na comfort zone. Yaani muonekano wake wa ndani kuanzia mtu anapokaa inavutia sana na inakuwa ina space kubwa kumwachia mtu ambaye anakuwa ndani ya hii gari kuwa free. Kama unavyoona kabisa hapa kwenye kiti, naweza kunyosha miguu, naweza kukunja, naweza kukaa navyotaka. Miguu yangu naweza kuinyosha mimi nikiwa kama dereva, pia naweza kuikunja vizuri. Kwa hiyo nakuwa niko luxury pale napokuwa naendesha hii gari. Na pia siti zake ni automatic. Unaminya tu hapa, siti inaweza kusogea mbele kama hivyo, huhitaji kutumia nguvu sana. Unabonyeza tena button kurudi nyuma, siti inarudi nyuma. Kwa ni gari nzuri sana. Bonyeza hii button ya sports kwenye dashboard huku, utaona hapa kwenye speed wamekuambia kwamba gari iko kwenye sport. Kwa hiyo yani zile suspension zake ziko kwenye sport car sasa. Kwa hata ukiwa kwenye speed kubwa gari inakuwa inashuka chini kwa sababu umeiweka kwenye sport mode. Kwa hiyo pia ukibonyeza hii button kutoa sport, sport inakuwa imetoka pale kwenye dashboard. Na ukiangalia speed ya hii gari ni 180, moja kati ya gari ambazo zinazokimbia sana, zina speed sana. Na ubaya hii gari bana, ukiwa kwenye speed 180 unajiona kama uko kwenye speed 80 yani. Yaani haikufanyi uhisi kama uko kwenye speed kubwa sana, na kumbe gari iko kwenye speed kubwa sana. Na nikuibie siri tu, why Crown imewekwa speed 180 ni kutokana na sheria za nchini Japani kwamba gari hairuhusiwi kuwa na spidi zaidi ya 180. Kwa hiyo kipindi Crown inatengenezwa wakaweka spidi 180, na ni gari ambayo imefanikiwa kutumika na viongozi wengi kule nchini Japani na vituo vingi vya usalama wametumia pia hii gari kule nchini Japani kutokana na umaridadi wa hii gari Crown. Pia ina airbags 4 kuanzia hapa kwenye usukani wa dereva kuna airbags moja. Kwa hiyo ni gari pia ambayo ina usalama wake wa kutosha kiundani. Kama unavyoona hapa kabisa wamekuandikia airbags. Kwa ni gari fulani nzuri. Pia ukija ina screen ambayo inakuwezesha wewe kufungulia redio, kuangalia TV, kuwa una enjoy mziki mzuri ukiwa unaendesha gari. Pia hapa kama utakuwa na kinywaji chako unaminya tu hapo kama ulivyoona, unaweza kuweka glasi yako hapa.
Huku ukiwa una drive huku unapata chochote. Kwa ni gari moja ndani wamewini sana. Kama unavyoona upande wa siti za nyuma ni sehemu ambayo mtu anaweza akakaa akaenjoy, akawa amekaa ametulia, amefanya mambo yake. Wale ambao wanapenda kutumia laptops wakiwa kwenye gari, hii gari inawafaa sana. Kama ukiangalia viti ambavyo vilivyotengenezwa kama vimebinuka fulani, kwa hiyo ukikaa lazima mgongo uwe umerudi chini kidogo. Na pia hapa katikati mmewekewa distance baina ya watu wawili, kwa hiyo ni ngumu sana kubanana. Na ukiangalia hata hapa kuna kidashboard ambacho mnaweza mkaweka vitu vyenu viwili vitatu, si ndio, ambavyo mmekuja navyo mnaweza mkaviweka hapo. Na hapa pia mnaweza mkaweka kama ni glasi zenu na nini, ikawa vizuri kabisa, mnaendelea kuenjoy. Hii ni Crown Athlete, naendelea kukuchambulia mtazamaji wangu kama nilivyokwisha kwambia. Kwa najaribu kukuonesha ni kwamba uzuri wa hii gari na kwa nini uchukue Crown Athlete ya mwaka 2006 toleo kutokea Toyota nchini Japani. Na umeweza kuona performance ya engine, umeweza kusikia vitu mbalimbali, umeweza kujua kwamba hii ni sports car, umeweza kuona comfort zone iliyopo ndani kupitia mnyamwezi wako Brain Kid. Na kwa sasa hii gari kijana yoyote wa Kitanzania ambaye ni mpambanaji, kwangu mimi nafikiri anaweza aka-afford, kwa sababu ni kuanzia milioni 17, 18, 19 inacheza hapo, yani 17, 18, 19 unaweza ukapata hiyo. Sasa kuliko ukachukua gari nyingine, na unajua vijana tukiwa barabarani tunapenda kuvimba, tunapenda kukimbia, so chukua Crown tu, au sio? Mimi nilikuwa na CM Company, wazee ambao waliowezesha kuniwezesha mimi kuweza kuingia na kuelezea kitu kama hiki. Bana, na ndinga kali kama hizi unaweza ukazipata ndani ya CM Company, best seller of cars in town. Mimi nikwambie tu, ulikuwa na mnyamuzi wako Brain Kid. Hii ni Q Fact ya QTV, na leo nilikuwa na Crown Athlete 5th Century kutokea nchini Japani, kampuni ya Toyota. Bye bye.